Hi clients wangu, kwa majina najulikana kama Musa the King of Roofing. Karibu sana kwa chaneli yangu ya YouTube, Facebook, TikTok, Instagram. Please kama huja subscribe, make sure ume subscribe my YouTube channel, tusonge mbele pamoja. Ukiangalia vizuri niko kwa site kama kawaida. Leo nimetembea moja kwa moja hadi mahali panaitwa Murang'a. Niko Murang'a. Ukiangalia wale watu wa Murang'a, mkiangalia tuko nyumbani kwenyu pale, tumekuja juu ile kazi yangu tu ya roofing, kama venye mnajua pale kazi yangu ni roofing. Huyu client amekuwa akiangalia kazi yangu pale kwa YouTube, pale kwa FB, akasema hakuna mtu anatengeneza roofing kama Musa, na ndio maana ameniita kwa site yake nikuje niangalie hiyo nyumba, nichukue measurements, na nyumba nishachukua measurements, sasa ni kwenda kutengeneza hiyo roof. Kitu ya kwanza tutaenda pale tuitengeneze plan ya hiyo nyumba kwanza, aseme ni hivyo, alafu akishachagua aseme plan iko sawa, sasa ndio tutakuwa sasa tunamfanyia quotation ya kila kitu. Tunafanya quotation ya mbao, mabati, gutters, PVC, ceiling na pamoja na fascia board. Na msisahau roof, leo tunatengeneza roof ambayo ni ya curve tu ambayo inafaa itoke vizuri kabisa. Huyu client amekuwa akifurahia sana kazi yangu, tumekuwa tukiongea naye kwa muda na juu tumekuwa busy sana harakati hapa na pale tukifanyia clients wengine kazi, lakini leo ndo tumepata time ya kuja kumfanyia hii quotation. Kwa hivyo watu wangu, ukiangalia nyumba kutoka pale chini ukiangalia kutoka pale chini, kutoka floor ya kwanza, ukiangalia wamejenga course 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, eh? Hiyo nyumba imejengwa course 10. Kutoka hapo kwa course 10 sasa ikakorogewa rendo. Hiyo rendo na nilipima nikakuta ni ya 16 inches. Alafu sasa kutoka hapo juu ya rendo tutaekelea course zingine tatu kama venye naambia pale. Ukitaka nyumba yako isikue fupi ama ukitaka nyumba yako ukikuja kufanya decoration ya ceiling pale, hiyo nyumba yako isipate kuwa ati ni fupi. Inafaa ukiekelea pale course tatu, sasa ndio roof inaanza hapo kutoka kwa course tatu kwenda juu. Nimeona watu wengi sana wamekuwa wakiweka course mbili, wengine naona wanaweka course moja. Hiyo ni kuharibu nyumba. Please, ukiwa pale nyumba yako umejenga kutoka chini, unaweza jenga course tisa na ukorogee rendo, alafu uwekelee course tatu pale juu. Ndio wakati ambapo utakuwa unakoroga hiyo, umeweka hizo course tatu, itasaidia ile nyumba yako isikuwa ati iko chini sana, ama wakati ambao utafanya ile decoration ya pale chini pale kwa ceiling, hiyo nyumba isipate kuwa chini. Juu nyumba ikiwa chini inakuwa na joto sana, lakini nyumba ukiwa umejenga kutoka hapa kwa rendo, ujenge course tatu kwenda juu, hiyo nyumba itakuwa standard vizuri. Na tena tukiweka ile fascia board yetu ya double, itakuwa sasa hiyo fascia board hata itakuja hadi ifika hapo kwa rendo, itakuwa standard venye inafaa. Kwa hivyo watu wangu, clients wangu wa Kenya, clients wangu wa diaspora, please ukijengewa nyumba yako make sure umewekelewa course tatu hapo juu, ndio wakati ambao utaweka gypsum nyumba yako isikue iko chini sana. Umuhimu ya kuweka hiyo ndio isikue chini na isikue na joto sana na ikue tu nyumba imetulia vizuri. Kwa hivyo clients wangu, toeni kazi tuwafanyie. Mimi nilisema kazi yangu pale ni countrywide. Popote mahali ulipo lazima nihakikishe nimewafikia, niwafanyie kazi nzuri. Na kila wakati nakwambia mambo ni mengi, masaa ni machache. Kwa majina najulikana kama Musa the King of Roofing. Bye bye.